Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, waziri wa fedha Mheshimiwa Njuguna Ndung'u ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na habari ambazo zimekuwa zikisambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuhusiana na yeye kuwasilisha barua kwa Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wa serikali Kenya Kwanza ya kwamba angependa aweze kustaafu katika wadhifa aliyoweza kukabidhiwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, taarifa hizo ziliweza kukanushwa na Mheshimiwa Profesa Njuguna Ndung'u, huku akiweka wazi kwamba taarifa hizo ziliweza kuelezwa kuhusiana na yeye kulalamikia wadhifa alioweza kukabidhiwa na Mheshimiwa Rais William Ruto kutoweza kutoshiriki katika uamuzi ambao umekuwa ukiendelea kufanyika katika taifa hili la Kenya. Iliweza kubainika kwamba Mheshimiwa Ndung'u aliweza kulalamikia maamuzi ya kodi, kwani idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wamekuwa wakiamini kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ndiye ambaye amekuwa akitoa uamuzi kuhusiana na miradi na kodi ambazo zinazidi kukusanywa katika taifa hili la Kenya. Mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na gazeti la Taifa Leo, limeweza kuweka wazi kwamba Njuguna Ndung'u yuko tayari kuendelea kuhudumu chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Vilevile ameweza kuweka wazi kwamba walioweza kusambaza habari hizo ni watu ambao hawana nia njema katika wadhifa alioweza kukabidhiwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila mtazamaji, pia Wakenya wameweza kupokea habari hizi tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, wakiweka wazi kwamba endapo hajaweza kufurahishwa na jinsi ambavyo kodi zinazidi kukusanywa katika taifa hili la Kenya chini ya jina lake, ni vyema endapo angependa aweze kustaafu aweze kueleza, wala na ushuru unaozidi kukusanywa na serikali Kenya Kwanza kwa kutumiwa kwa jina lake.